Utopolo.
Mambo vipi dada?
Poa.
Sasa hivi tunasalimiana namna hii. Habari za asubuhi, habari za leo wapendwa.
Habari za
Hey Mtanzania, ujambo?
bado tu mna 5G.
Ah, sana zile bado tunaona sasa hivi wamevurugana, wala sasa hivi jinsi wanavyotafutana kule. Yaani zile tano zimewavuruga wale. Yaani nati kama mbili huku zimelegezwa na goli mbili na huku zimelegezwa na goli tano, ukichanganya tano. Unaona ni jinsi gani kwamba sasa hivi zile tano zimewavuruga kila idara, kila sekta, kuanzia wachezaji, mashabiki, viongozi, tano zimewavuruga. Na pale naweza nikasema yale ni manyunyu, mvua yenyewe bado.
Mvua ipo wapi?
Mvua kama hawajalizika waseme wao wenyewe kwamba kama tuliwaonea siku ile, waseme hata kesho turudiane, tupo tayari, tupo kamili gado.
Yaani mrudie tena kucheza.
Kama hawajalizika, maana sasa tena ikiwezekana siku tunaenda tunawaning'iniza saba kabisa. Maana wale matoto wanaonekana bado hawajakaa sawa. Tuliwaambia timu kubwa barani Afrika mpaka sasa hivi Yanga, wakawa wanabisha. Tuliwaambia Kafa kufanya makosa kuichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za Afrika, wakawa wanabisha. Sasa tarehe 5 ndio imeonyesha kabisa nani mkubwa katika nchi hii, na Kafa kufanya umbambamba kuichagua Yanga kwenda kugombea klabu bora barani Afrika, klabu bora barani Afrika.
Klabu bora.
Kafa kuchagua kufanya makosa kumchagua Djigui Diarra ambaye yupo Yanga kwenda kugombea kwa golikipa bora wa Kafu. Kafa kuchagua kufanya makosa kwenda kumchagua Fiston Kalala Mayele kipindi kile yupo Yanga ujue. Kufanya makosa kumchagua Fiston Kalala Mayele, na hisi majibu yameonekana tarehe 5. Na siku ile sisi tulichokifanya siku ile ni kama kurejesha salamu tu kwa na kurejesha pongezi kwa CAF kwamba jamani, mliomchagua kwenda kugombea tuzo za klabu bora barani Afrika, mimi huyo unaona nimemlamba tano yule kwa mwa Malaria napiga piga kelele nakwambia naenda kutukuku sijui wana mchezaji wao anaita nini msio kukanda sijui.
Kibu.
Si unaona tulivyomkanda kati ya sisi na wao, nani kakandwa sasa pale? Na sisi tulimwambia Kibu Denis utamaliza dakika 45.
Wanasema angepata nafasi ya kuzitumikia dakika zake zote basi mngesimuliana.
Na mimi nilikuwa nikimwangalia yule Dennis mwenye jina jepesi kama Ngogo, nilikuwa najua huyu dakika 45 za mwanzo utamaliza, kwa sababu mpira aliokuwa anacheza kwa siku ile ni mpira ambao yani mpaka alipitiliza kiwango alichokuwa nacho. Sasa amekwenda kujipendekeza, kaingia kwenye 18 za Djigui Diarra. Sasa hakujua sheria ya mwaka 1978 kwenye eneo lile la golikipa la kujidai.
Sheria ya mwaka gani?
Mwaka 1978 ibara 38 kifungu nyui inasema eneo lile la golikipa ni eneo la kujidai. Sasa wewe mchezaji ukiingia kwenye mfumo wa golikipa atakachokufanya, waamuzi wahusiki, wasimamizi wa mpira wahusiki, wewe na golikipa ndo mtakuwa mnawajibishana. Unaona sasa alivyopewa ile kitu inaitwa nipangusie yule kiumbe, unaambia amelala pale chini misili ya fungo. Hapo akawa anamuonyesha kidole. Sasa ukinyanyuka akirudia tena kuja kukuvunja mpaka hizo nywele unajifanya Mwafrikasti. Sasa kaomba machela nitoeni jamaa, mimi siwezi kucheza tena. Tukamwambia hiyo ndio unaita kasisi. Wakamgudulia mbali. Sasa pale sasa katoka yeye akaingia yule Miquissone yule ambaye mimi namuita Miki. Yaani pale sasa umemtoa kuku umeingiza bata. Biashara tukawa imeshaishia pale. Tukawa tunajipigia tu sasa. Kwa jinsi gani kwamba watoto wale kwanza sasa hivi wasimtafute mchawi. Hivi mtu ambaye ametoka kuchapika kitu cha 5 hivi anapokuja kucheza mechi ambayo ya siku ya pili yake au ya tatu, si lazima mtu huyo ana hasira kwamba zile chuma tano alizopigwa na huyu lazima amuonyeshe kazi huyu huko alikokuja kunana. Sasa amekwenda kukutana na Mungu, anaambia mtu na dada yake pale. Ngoma chupili chupili. Na hapo kakuta mtu na mdogo wake, vinginevyo alikuwa anakandwa pale. Sasa lile ndio pira ambalo tumelizoea kwa watoto wa Mudi. Sasa zile tano zile.
Ule mpira mliona dhidi ya Namungo.
Ule mpira ambao tumeona dhidi ya Namungo, ule ndio mpira. Na mimi nimekwambia kama atacheza mpira ule ule ambao nimeuzoea mimi ule wa Namungo, mpaka mechi inakwenda kuisha, Simbilisi atakuwa anatoa sare tu. Sare tu mpaka mechi inakwenda kuisha. Na hawa Simbilisi hawa wana wasijisaulishe. Hizi tano hazikuanzia kwao jamani. Hata TAKUKURU wenyewe wanakwenda kusumbuka bure. Tano zilianzia kwa KMC. Bwana KMC tukusikia kelele, kachapika kihalali, kadufuliwa kihalali. Tumemchapa KMC pale Chamanzi. Simbilisi hawa wakasema KMC wabovu. Nyonye mashahidi. Tukaja mechi ya kimataifa tumemchapa, tumemgalagaza, tumemdufua Djibouti 5-5. Wakasema Djibouti mbovu. Tukaja mechi ya JKT tukamdufua. Hiyo hao Simbilisi wakasema JKT wabovu. Sasa wao tulivyowadufua juzi pale, na watu wachanganye kwenye kundi la wabovu ama tuwaache kwanza. Watamke wewe. Sasa majibu hayo wanao wao. Tuwachanganye kwenye kundi hili la wabovu. Samaki wawili watatu akioza, wote wameoza.
Sawa, Utopolo, naona bado mnaendeleza furaha ya kushangilia magoli matano mliyavuna dhidi ya mtani wenu Simba Sports. Supu Day bwana.
Tunakuja kula litoto la Mudi hapa siku ya kesho. Kesho si wanasema mwananchi supu day. Ile litoto la Simba tunalichanganya na umo umo tunakuja na watu tunawaalika, lakini Ila wasivae nguo nyekundu.
Yaani unawalika watano.
Waje wale kwa sababu kule kwao wamekosa furaha. Kama unaona sasa hivi timu yao iki, yani sasa hivi kishona kijola, nyenye mlikuwa hapo shamba la bibi pale. Waje kesho wajiponze na supu. Ila sasa kesho kila mwananchi, yani wa Yanga sasa, achana watoto wa Mudi. Kila mwananchi huko mtaani akitoka kesho saa 11 saa 12 aje na chapati 5. Kama atakuja na pilipili aje na pilipili 5. Kama atakuja na ndimu aje na ndimu 5. Ila watoto wa Mudi kama atakuja waje na chapati 1. Hey, angalizo. Hey, sisi tunakuja na chapati 5, ndimu 5, pilipili 5.
Nyinyi mnakuja na tano,
Ila wao waje na chapati 1. Ila jezi nyekundu, angalia jengo letu lilivyokuwa.
wavae jezi gani sasa? Wao si umewaalika?
Wavae jezi ya Yanga. Hivi wewe hata mwenyewe utaona aibu? Hivi unamuona Mama Samia, kwa sababu mpaka ninavyokueleza hivyo, Mama Samia jana unaambia, anasema Jumapili anakuja kunywa supu na wananchi. Mkuu wa mkoa anasema mimi naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, na mpaka Mama Samia anasema kawatangazie umma kwamba Jumapili ni mtoko wa kwenda makao makuu ya Yanga kwenda kupiga wananchi supu day.
Hizo taarifa umezitoa.
Mama Samia kesho ndani ya nyumba, mkuu wa mkoa ndani ya nyumba, waziri mkuu ndani ya nyumba, Paul Makonda ndani ya nyumba, na makamu wa rais ndani ya nyumba. Yaani kesho serikali yote kiujumla iko hapa makao makuu. Kwa hiyo yule anayemuonaga Mama Samia kwenye kideo kesho aje muone hapa. Tutapiga supu hapa. Sisi ndiyo Yanga, tunaga mbambamba sisi. Tunapowaelezea kwamba timu kubwa na viongozi wanaokuja wakubwa huaga nabisha. Sasa wasubirie kesho atakaoona. Jiji zima kesho njano na kijani. Sasa nyekundu wewe unatafuta nini? Kesho ni siku Friday, yani wiki ya mwananchi, soup day. Wananchi wote kesho saa 11 ukitoka majumbani huko.
Kwa kesho siku yenu.
Kesho ni siku ya wananchi, ni siku ya kufurahi. Na naweza nikasema haishii kesho. Tunaendelea kushangilia mpaka tunakwenda kutangaza ubingwa.
Mimi ndio nilikuwa nikuulize hapo, mkimaliza supu bado mnaendelea na furaha ama tayari?
Kwa sababu nikiangalia ile timu jinsi ilivyokuwa mbovu, naona mpaka mechi zilizobaki zote anatoa sare, zingine atakuwa anadufuriwa. Alafu mimi mechi zote nitakuwa naomola goli zangu 7 na pointi zangu 3. Sasa nikiangalia nahitaji mechi zangu 5 tu nitangaze ubingwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani washukuru ligi kipindi hiki siku mbili tatu hizi imesimama. Yaani ingekuwa inaendelea mpaka sasa hivi ningekuwa nahitaji pointi zangu 8 nitangaze ubingwa. Hata wao wenyewe watoto wa Mudi kiwauliza wanakuambia Yanga jamani kashakuwa bingwa. Na sasa hivi ninavyokueleza mimi nikiwa pande za Majohe kule, nikiwa kama rais wote Tanzania nafanya parade. Unajua parade letu lile. Najiandaa na parade kule, ubingwa nauona mara pale la ubingwa.
Paredi la nini?
Sasa nikiangalia ile timu mbovu ya wazee ile hivi, angalia kwanza, hebu wanaposema kwamba tumetumia sijui tumetumia mwamala kwenye M-Pesa ndio maana tukanunua mechi. Jamani tuangalieni hata wazee waliokuwepo pale wachezaji jamani. Hebu leo hii kwenye goli aenda kakae.
Walikufunga lakini wale
Nimekwambia hivi walivyonifunga hiyo Kibu Denis. Si mbili tunazungumzia kwenye ligi. Alafu wakaenda tukaenda Tanga tena wasinikumbushe.
Tanga kule
Na tena ile mechi tulivyowadufua juzi tulikuwa tuna hasira na zile goli walizotunyima Tanga kule. Tueleza zile mbili hapa mlizipataje Benjamin Mkapa kwenye ligi? Mtatueleza yale magoli ya papatu papatu maisha ni kombolela butoa kwa wanzio uliyapataje Mkwakwani Tanga? Sasa zile hasira tulizokuwa nazo zote unaambia yule mnyama akajichanganya katikati ya wananchi wenye hasira kali kala kitu cha 5. Unaona bana. Kwa hiyo nawashukuru siku ile nasikia ule mpira uliisha kabla dakika 90, dakika 80 pia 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 ukaisha bana. Yaani ungeenda mpaka dakika 90 ningemlamba 7 pale mimi.
hamjavunja rekodi, wanasema hivyo, bado hamjaivunja rekodi ambao waliwapiga nyinyi.
Na sisi tunasema bado hajasema. Sasa hapo bado. Sasa kama tujavunja rekodi, TAKUKURU natafuta nini? Kulipata.
Nani? Robertinho.
Robert, wewe unasema Robertinho, Robert ana jina jepesi kama mgogo. Yule mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tunaugulia, tunanyamaza, tunarudi nyuma. Sasa siku ukiingia kwenye 18 au ukiingia kwenye mtumbo wa vibwengo, wanakunyoa mpaka nyama. Sasa tunaona sasa mpaka sasa hivi ile timu hawajakaa sawa mpaka sasa hivi. Nyonyo mlikuwa hapo shamba la bibi juzi, nasikia waandishi wa habari mmekimbizwa pale. Nasikia mashabiki wa Simba wamechanganyikiwa, wamepagawa. Nyimbo ziko nasikika pale, hawamtaki Matola, hawamtaki Mangungu, hawamtaki sijui wanamtaka Mgunda, sijui Mgunda mwenyewe hawamtaki. Ile timu tunasema kwamba jamani mbovu ile jamani. Hivi leo ukamsimamishe Boko jamani, Boko ameweza kucheza lini jamani? Boko tangia Azam ikiwa akademi mpaka leo anacheza. Nani Kapombe tangia yupo Morogoro huko jamani mpaka leo anacheza jamani. Leo hii golini akakae Manula, alafu huku kwa Yanga akae Msheli jamani. Hebu mkane jamani, aenda kakabane na Mothe Phiri jamani. Timu ile ya wazee jamani.
Sawa Utopolo, shukrani.
Kilichomponza ni uzee kushiria mbali. Siku ya Jumapili Nikiwa kama rais wote Tanzania nikizungumza kwenye kipaza cha Mpenja TV, waambieni siku ya Jumapili waje na vilumangio kama hivyo. Ila wasisahau hotpot. Hapa bakuli zitakuwa chache hapa. Waje na bakuli, unaona? Waje na hotpot. Ila kwenye mle na nyama siku hiyo zitakuwa zigawi nyingi. Ni mwendo wa vipande vitano. Yaani mle kwenye sahani mle, kwenye bakuli mle zitakuwa vipande vitano. Yaani kila kitu siku hiyo ni vitu vitano vitano. Nyama kwenye bakuli zitawekwa tano, pilipili hoho pilipili zitakuwa tano, ndimu zitakuwa tano. Yaani kila kitu siku ya na tutakuwa na kula burudani. Kuelekea sherehe ile siku ya Jumapili kesho tutafunga big screen yetu tunaofungaga kwenye mechi za kimataifa. Huku tunakula zile nyama tano vipande vitano vitano pamoja na chapati tano. Huku tunaburudika. Asisike! Alafu mtangazaji Mpenja anakuambia wanaumia la tano.
Unapaa kwa
Bwana popo.